Dr. Haule amesema kuwa awali watu walikuwa wanafika hospitali katika hatua za mwishoni za maradhi hayo kutokana na uelewa finyu, hali iliyosababisha baadhi yao wakatwe matiti. Kwa sasa hospitali ya Muhimbili Mloganzila inaendelea kutoa matibabu ya maradhi hayo kwa kufanya upasuaji wa kuondoa uvimbe kwa njia ya matundu na kukata matiti.
Mwaka jana toka mwezi wa 4 tumeweza kufanya operesheni 152. Kati ya hao wagonjwa 20 tumeweza kuwafanyia operesheni za kutoa uvimbe tu bila titi, bila kutoa titi lote. Ni tekniki mpya ya kufanya hizi operesheni ambazo tumeanza kuzifanya sisi hapa, na kwa ujumla hospitali zetu bado za mikoa na hizi za manispaa bado hazijaanza kufanya.
Dr. Haule amebainisha kuwa awali ugonjwa huu ulikuwa unaathiri zaidi wanawake pekee na wenye umri mkubwa, lakini sasa hali ni tofauti.
Ugonjwa unaathiri sana akina mama, na sasa hivi tunaona karibu age zote. Kwa wanaume pia tunaona kwa mfano kama kwa mwaka huu, toka mwaka huu umeanza tumefisha fanya kama wagonjwa wawili ambao ni wanaume. Kwa hiyo sio kwamba ugonjwa ambao unapata wanawake tu.
Katika awamu hii ya matibabu, hospitali ya Muhimbili Mloganzila inaendelea na upasuaji kwa muda wa siku 5 kuanzia leo, ambapo itawahusisha wagonjwa 8 na tayari mwaka jana wanawake 152 walifanyiwa upasuaji huo wa saratani ya matiti kwenye hospitali hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.